بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام الأتمان الأكملان المتلازمان على سيدنا رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. نويت التعلم والتعليم والتذكر والتذكير والنفع والانتفاع والإفادة والاستفادة، الحث على التمسك بكتاب الله وسنة رسوله، والدعاء إلى الهدى، والدلالة على الخير ابتغاء وجه الله وقربه وثوابه سبحانه وتعالى. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم أخرجنا من ظلمات الوهم واكرمنا بنور الفهم، وافتح علينا بمعرفة العلم، وسهل أخلاقنا بالحلم، واجعلنا ممن يستمعون القول فيتبعون أحسنه. أما بعد. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu na kumtakia rehma na amani kipenzi chetu Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, tuendelea madarasa haya ya usuli katika kitabu cha Sheikh Shirazi rahmatullah alayhi, na tumefika katika al-mafhum. Yani tulianza sisi tukazungumzia mafhumu ya dalili, tukasema kuna mafhumu al-khitabi. Mafhumu al-khitabi tukasema ziko aina tatu. Kaanza kuna fahwa al-khitab, tukaeleza fahwa al-khitabi, niweza kusema kwa lugha yetu mafhumu al-awlawiyya, sio? Kisha tukasema lahn al-khitabi, ni ile mafhumu inayofahamika kutokana na lafdhi ambayo imefichika, kaeleza katika darasa iliyopita. Kisha tukasema aina ya tatu ni mafhum al-khitab ama dalilu al-khitabi, afwan, dalilu al-khitabi. Kuna kitu chaitwa dalilu al-khitabi, ndio alokitaja shekhe hapa. Na hiyo dalilu al-khitabi pia huitwa mafhumu al-mukhalafa, maarufu kama mafhumu al-mukhalafa. Watu wengi wakisikia mafhumu al-mukhalafa wanafahamu. Na ukisikia mafhum kawaida tu umuman ikifanywa itlaqi, yani mtu akisema mafhumu hadha alhadith, mafhumu hadha alhadith, mafhumu hadha alhadith, inakusudiwa mafhumu al-mukhalafa, inakusudiwa mafhumu al-mukhalafa. Ile ya kwanza tuliita ni mafhumu al-muwafaqa ama mafhumu al-awlawiyya. Hii ya tatu inaitwa mafhumu al-mukhalafa. Lakini umuman ukija ukisikia mafhumu ya hii hadithi, mafhumu ya hadithi fulani maana yake ni kadha, mafhumu ya hadithi fulani maana yake ni kadha, ile inaitwa mafhumu al-mukhalafa, inaitwa mafhumu al-mukhalafa, na ndio ikaitwa dalilul khitabi. Pia inaitwa dalili ya nini? Ya yale mazungumzo. Dalili ya mazungumzo, makusudio ya mazungumzo ni kuna ile sehemu ambayo haijatajwa. Asema Sheikh rahmatullah alayhi, wathalithu faslun, wathalithu dalilul khitabi, na ya tatu ni dalili ya yale mazungumzo, dalili ya ile khitabu, ambayo ndio mafhumu mukhalafa. Asema Sheikh, wa huwa, nayo hiyo dalilul khitabi, an yu'allaga al-hukma, an yu'allaga al-hukmu, afwan, an yu'allaga al-hukmu ni ifanyiwe ta'liqi hukmu fulani ifungamanishwe ala ihda sifatei shay, katika moja ya sifa moja ya sifa mbili, katika moja ya sifa mbili ya kitu. Kitu fulani kina sifa mbili, ije khitabu kutoka kwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam ifungamanishe hicho kitu ama ifungamanishe hukumu kwa sifa moja ya vile zile sifa mbili. Ije Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam afungamanishe jambo, afungamanishe hukumu pamoja na kitu kimoja katika sifa mbili, pamoja na sifa moja baina ya sifa mbili. Tutaelewa hapa, asema Sheikh. Asema fayadullu fayadullu au fayadulla, manake an yuallaga kisha fayadulla, fayadulla ala anna ma adaha, basi ije ijulishe kuwa kitu kingine ama yani ma adaha ay masiwaha, ay zile sifa nyingine ambazo hazijafungamanishwa na ile hukumu, bikhilafihi, hukumu yake ni khilafu ya ile hukumu ya ile sifa. Yani mfano Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam aseme, mfano yani huu ni mfano jamani ambao hauko kwenye nasi, lau aseme mtu mkubwa ni lazima aswali, mtu mkubwa ni lazima aswali. Marhaba. Kwa hivyo mtu ni utasemaje? Yani ni kama jinsi, tuseme mtu ni kama jinsi, kisha tukaifungamanisha na sifa, na sifa imma ni mkubwa ama mdogo. Kwa hivyo hapa kuna sifa mbili, mtu imma ni mkubwa ama ni mdogo. Bwana Mtume sallallahu alaihi wa sallam akafungamanisha hii hukumu ya kuswali pamoja na mtu mkubwa. Hii inafahamika nini? Inafahamika kuwa khilaf ya mtu mkubwa, yani mtu ambaye si mkubwa, basi kwake si lazima kuswali. Ndo sasa hapa twasema Bikhila yani fayadulla, basi inajulisha ikiwa hukumu itafungamanishwa na sifa moja, inajulisha kuwa zile sifa nyingine hazifungamanishwi na ile hukumu, zile sifa nyingine hukumu yake ni tofauti na hii sifa ya kwanza ama na hii hukumu ya kwanza. Sawa. Mfano asema Mwenyezi Mungu Jalla Jalalu ka gaulihi Ta'ala, kama neno lake Mwenyezi Mungu aliyetukuka, injaakum fasiqun binaba'in fatabayyanu, akiwajieni nyinyi fasiki kwa habari yoyote, fatabayanu, basi nendeni mkahakikishe yale maneno, nendeni mkabainishe yale maneno. Katika qiraa fatathabbatu, nendeni mkathibitisheni yale maneno. Asema fayadullu ala annahu in jaa adlun, basi hii khitabu hii inajulisha, inaashiria ya kuwa akija mtu ambaye ni mwadilifu, lam yutabayyan, si lazima kwenda kubainisha yale maneno, si lazima kwenda kuthibitisha. Akija fasiki ndeni mkathibitishe. Mzungumzaji bwana, angalia, akija fasiki na habari yote ndeni mkahakikishe. Maana yake nini? Akija mtu ambaye si fasiki, akija mtu ambaye ni mwadilifu, msende kuhakikisha ni mkweli yule. Tumeelewana? Wakagaulihi sallallahu alayhi wasallam, na mfano wa neno lake Bwana Mtume sallallahu alayhi wa sallam aliyetukuka, fi sa'imatil ghanami zaka, fi sa'imatil ghanami zaka, katika wanyama ambao wanalishwa malisho ya bure, yani wanalishwa nyasi bure, ndio inaitwa saima. Zaka, kuna zaka ng'ombe, yani ngamia, ng'ombe na mbuzi au kondoo ambao wanalishwa malisho ya bure, ndio inaitwa saima. Bwana Mtume anasema kwa hawa wanyama aina hii basi kuna nini? Kuna wajibu wa zaka. Asema Sheikh rahmatullah alayhi, fayadullu, basi inajulisha ala anna almalufa, ya kwamba wale wanyama ambao chakula chao kinanunuliwa, yule mwenye wale wanyama anaenda kununua chakula, anasema la zaka, anna almalufa la zakata fiha. Ha? Inajulisha kuwa wale wanyama ambao chakula chao kinanunuliwa hawana zaka, hawatolewi zaka. Unaelewa hapa? Maana Bwana Mtume anasema wale wanaojilisha wenyewe kuna zaka. Maana yake ni? Maana yake ni kuwa wale ambao wananunuliwa, wale ambao wanajilisha wanalishwa bure, yani wana zaka. Maana yake wale ambao hawalishwi bure, yani maana yake mpaka wanunulie chakula hawana zaka. Hiyo ndio mafumo yake. Asema Sheikh rahmatullah alayhi. Na hata kabla ya kuendelea, na hapo utaona ndo maana ile hadithi maarufu ambayo watu hupenda kuitumia, yani ya kushangaza. Nakumbuka mimi baadhi ya walimu zetu walikuwa wakituambia mwenye kusoma hata warakati, mwenye kusoma hata warakati kwa undani, haiwezekani akawa na hizi shubha ndogo ndogo zikamtatiza. Shubha ndogo ndogo kwa warakati mtu akisoma kisawa sawa, pamoja na mifano, pamoja na kuchambua, shubha hizi zote zinaondoka. Na hapa pia inafahamika hivyo hivyo. Mfano baadhi ya watu watakwambia ile hadithi maarufu, yani la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah, man ahdatha fi amrina hadha ma laysa minhu fahuwa rad. Hii hadithi baadhi ya ndugu zetu wanatumia kuonyesha kuwa chochote kinacho yani kitu kipya kinacholetwa basi ni haramu. Subhanallah. Lakini hadithi hii tuangalie matamshi yake. Asema Bwana Mtume sallallahu alaihi wa sallam, man ahdatha, yule ambaye mwenye kuhudu, mwenye kutunga, mwenye kuleta jambo jipya, fi amrina hadha, katika jambo letu hili. Jambo lipi hilo? Ambalo ni Uislamu. Jambo mwenye kuzua lolote la. Angalia Bwana Mtume anasema nini? Ma laisa minhu. Angalia, hii ndio hiyo sifa, ma laisa minhu, kile ambacho hakitokani nacho. Kwa hivyo mwenye kuzua jambo katika Uislamu ambalo lile jambo halitokani na Uislamu, natija yake fahuwa raddun, hili jambo linakataliwa. Kwa hivyo mafuhumu yake man ahdatha fi amrina hadha ma huwa minhu, mwenye kuzua katika jambo letu hili lile ambalo latokana na Uislamu, falaisa bimardudin, basi lile halikataliwi. Subhanallah. Yani kwa mafhumu almukhalafa, kwa uchache ama kwa dakika chache kabisa inafahamika hadithi kama hii na hakuna shida yoyote. Subhanallah. Lakini lilasaf yani ibtulina bi unasin lam yaqra'u wa lam yadrusu sawa. Alhamdulillah, tuendelee. Asema Sheikh, wagala ammatu ashabi Abi Hanifa, na wamesema wengi katika watu wa madhehebu ya Abi Hanifa rahimahullah, wa aktharu almutakallimina, Na wengi katika mutakallimina wamesema, yani wagala aktharul mutakallimina, wengi katika wanazuoni wa ilmu al-kalam wasemaje? La yadullu ala anna ma adahu bi khilafihi. Hii haijulishi kuwa ile sifa nyingine, vile vitu ambavyo vina sifa nyingine, sio ile sifa iliyotajwa, bi khilafihi, iko khilafu na ile hukumu iliyotajwa pale. Sawa? Bal hukmu ma adahu mawqufun ala dalil. Wao wanasema bali hukumu ya vile vitu vingine ambavyo havijatajwa vinategemea dalili. Vinategemea nini? Dalili. Hatuhukumu moja kwa moja. Yani wao wanasema mfano kama katika hii hadithi anasema fi saimatil ghanami zaka, sio katika wale wanyama ambao wanajilisha peke yake wana zaka, sio pale wao wanasema kuwa hiyo maarufu. Lakini ile mafhumu sasa, wale wanyama ambao wananunuliwa chakula, wale ambao wananunuliwa chakula, hukumu yake nini? Watakwambia hii inategemea dalili nyingine. Hii inategemea dalili nyingine, haitoki katika hii hadithi mpaka tungoje tupate dalili nyingine ituambie, je, wale wanyama wengine ambao chakula chao kinanunuliwa kuna zaka au hakuna? Hii ndio dalili, wao wanasema hivyo. Sawa? Asema Sheikh wagala Abul Abbas ibn Surayj. Na amesema huyo Abul Abbas ibn Surayj ni mmoja katika wanazuoni wa madhhabi ya Imam Shafi'i, asema in kana bi lafdhi sharti ka qawlihi ta'ala in ja'akum fasiqun binaba'in fatabayyanu. Asema ikiwa itakuja kwa lafdhi ya sharti, ikiwa ile nasi imekuja kwa lafdhi ya sharti, mfano akataja ile aya tuliyoitaja in ja'akum fasiqun binaba'in fatabayyanu, asema dalla ala anna ma adahu bi khilafihi. Hii ikija kwa lafdhi ya sharti inajulisha kuwa vitu vingine vinakhtalifiana na hii, yani vile ambavyo havijatajwa, zile sifa ambazo hazijatajwa hukumu yake inakhtalifiana na ile hukumu iliyotajwa kwa ile sifa. Akasema wa in lam yakun bi lafdhi sharti, na ikiwa sio kwa lafdhi ya sharti, ikiwa itakuja kwa lafdhi ambayo si ya sharti, lam yadulla, haitodulisha hivyo. Subhanallah. Kwa hiyo akwambia sasa, huyu ameleta tafsiri, akwambia ikija kwa lafdhi ya sharti inajulisha kuwa hapa kuna mafhumul mukhalafa, lakini isipokuja kwa lafdhi ya sharti haijulishi kuwa kuna mafhumul mukhalafa mpaka tupate dalili nyingine. Asema Sheikh, wa huwa gaulu baadhi ashabi Abi Hanifa rahimahullah, na hii ni kauli ya baadhi ya wanazuoni wa madhhabi ya nani, ya al-Imam al-Azam Abi Hanifa rahmatullah. Asema wadalilu ala ma qulnahu, na dalili ya haya tuliyoyanena sisi, yani dalili ya kauli yetu. Hii dalili tuisikize uzuri, yani dalili nzuri na ni muhimu. Asema anna sahabata, ni kuwa masahaba, ikhtalafat fi ijabi al-ghusli min al-jima'i min ghairi inzal, ni kuwa masahaba walikhtalifiana katika jambo gani? Uwajibu wa kuoga baada ya kufanya jimai bila ya kufanya nini? Bila ya kutoa manii. Yani lau mtu akafanya jimai lakini asitokwa na manii, je lazima aoge? Je lazima aoge? Masahaba walikhtalifiana. Fagala ba'dhum, wakasema baadhi yao la yajibu, si wajibu. Sasa wahtaju bidalili alkhitabi, na wakatumia hoja ya hii dalilu alkhitabi, wakatumia hoja ya mafhumul muwafaqa. Vipi yani? Fi kauli nabii sallallahu alaihi wa alihi wasallam, katika neno la bwana mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, wakasema alma'u min alma, maji yatokana na maji, yani kuoga kunatokana na kutokwa na mani na manii. Alma'u min alma, kuoga ni wajibu ikiwa manii yatafanya nini? Yatatoka. Hii ndio yani maana ya hadithi, maana haya maneno alma'u min alma, yani alma ay alghuslu min alma ay min almani, alghuslu min almani, yani maana yake ni wajibu kuoga ukitokwa na nini? Na manii. Hii ndio hadithi waliotumia. Kisha asema wa annahu lamma aujaba min alma'i au lamma ujiba alghuslu, lamma ujiba min alma'i au lamma aujaba an-nabiyyu alghusla min alma'i, utatagua mwenyewe. Wa annahu, na kwamba lamma ujiba min alma'i, ilipowajibishwa kuoga kutokana na maji, yani kutokana na mani, dalla ala annahu la yajibu min ghairi alma'i. Hii ika subhanallah, hii ikaashiria kuwa si wajibu, yani kuoga si wajibu min ghairi alma'i, si wajibu min ghairi alma, si wajibu, la ilaha illallah muhammadur rasulullah, si wajibu kuoga kutokana na kitu kingine isokuwa nini? Isokuwa maji, yani isokuwa manii, isokuwa manii. Hapa maana anamaanisha manii, sawa. Kisha sasa, kwa hivyo kikundi cha kwanza chasema hivi, bwana mtume anasema alghuslu min almani, mfano yani, mfano manake lafdhi yenyewe nasi ya hadithi ni alma'u min alma, lakini alma ile ya kwanza inamaanisha ghusl na ile ya pili inamaanisha mani. Kwa hivyo alma min alma maanahu alghuslu min almani. Kwa hivyo mafhumu yake ni kuwa fi ghairi almani la ghusla. Hii ndio mafhumu yake. Wao wametumia hiyo dalili.
Wale kikundi cha pili wakasemaje? Tusikize kikundi cha pili. Asema na kikundi cha pili wakasema waman aujaba, na yule ambaye amewajibisha, na wale ambao wamewajibisha nini? Waliwajibisha kuoga kutokana na jimai, Angalia dalili yao, wasema dhakara, walitaja anna almaa min almai au anna almaa min almaa mansukhun. Angalia mansukhun, wao walisema uona dalili hii ni mansukhi. Fadalla ala ma dhakarnahu, basi hii ikajulisha kile ambacho tumekitaja. Aina wajhu dilala? Angalia hawa kikundi cha pili, si ati walisema hakuna mafhumul mukhalafa, wao pia ile mafhumul mukhalafa wameikubali. Angalia wao pia mafhumul mukhalafa, vipote vote vile vimekubali mafhumul mukhalafa. Allahumma kile kipote cha pili kimesema bwana, hii hadithi ni mansukhi, kuwa alma min alma faqat, hii ni mansukhi. Tumeelewana? Sasa kwa sababu ya hiyo ndo wakahukumu kuwa ili jambo lazima mtu afanye nini? Aoge kutokana na jimai, aoge kutokana na jimai hata kama hatofanya nini, hatotokwa na manii. Hayo masala ya kifikihi, sisi tuangalie istidlali ya maswahaba. Ni kuwa maswahaba wote hawa makundi mawili walisema kuwa mafhumul mukhalafa iko. Wale wa kwanza walitumia hii hadithi kuonyesha kuwa mafhumu yake ni kuwa si wajibu kufanya nini, kuoga kutokana na kitu kingine ambacho si manii. Shaona. Kundi la pili wakasema ndiyo, yani hii dalili inaashiria hapo, lakini hii dalili ni mansukhi. Tumeelewana? Kisha yatataja tena na dalili nyingine ama sababu nyingine kwa nini mafhumu al-mukhalafa inafanya. Ana akasema Sheikh rahmatullah alayhi, wali anna tagyid al-hukmi bisifati yujibu takhsisa al-khitabi, na kwa sababu kuqaidi, kufunga hukumu kwa sifa fulani, kuifunga hukumu kwa sifa fulani, yujibu takhsis al-khitabi, inawajibisha kukhasisisha nini? Kukhasisisha yale mazungumzo. Faqtadha biitlaqihi, basi ikaashiria kwa kuiwacha hivyo hivyo, yani baada ya kuifunga kisha ukanyamaza, inamaanisha nini? Faqtadha an-nafya wal-ithbat, faqtadha an-nafya wal-ithbat, La ilaha illa Allah Muhammad. Ikawa inamaanisha ile dalili ikija kwa hii sifa fulani inaashiria nini? Annafi, inamaanisha kukanusha na kuthibitisha, yani kukanusha lile ambalo halijatajwa na kuthibitisha lile lililotajwa. Mfano wa nini? Kal istithna, kama istithna, kama mtu akifanya istithna, wewe ukisema wamekuja wanafunzi isipokuwa Zaid, manake umethibitisha kuja kwa wanafunzi na umekanusha kutokuja kwa nani? Kwa Zaid. Sasa ukasema mtu mkubwa lazima aswali, kama umethibitisha uwajibu wa kuswali kwa mtu mkubwa na umekanusha kutokuswali, umekanusha uwajibu wa kuswali kwa nani? Kwa yule alo mdogo, yule aso mkubwa, yani kwa ufupi. Tumeelewana? Naam. Na pia baadhi ya mashekhe zetu wakitutajia yani sababu nyingine ama dalili nyingine, leo sisi tukasema ile itwaje mafhumul mukhalafa, hakuna mafhumul mukhalafa, itakuwa kama ambaye sisi baadhi ya alfadhi za sheria tumezitupa, kama ambaye tumesema hazina maana. Manake ilikuwa hakuna haja bwana mtume mfano aseme sallallahu alaihi wa alihi wasallam fi sa'imatil ghanami zaka. Hakuna haja ilikuwa bwana mtume aseme fi sa'imatil ghanam zaka, kwa wale wanyama wenye kulishwa malisho ya bure lazima watoe zaka. Ilikuwa hakuna haja aseme fi sa'imatil ghanam, alikuwa aseme tu fil ghanami zaka. Manake kama wale ambao ghair saima, wale wanyama ambao ghair saima ambao wanaitwa maalufa kifikihi Kiarabu, yani wale ambao wanalishwa lakini chakula chao ni cha kununuliwa, hawa wanaitwa maalufa. Kama ingekuwa hawa hukumu yao ni sawa sawa na wale ambao ni saima, basi ingekuwa hakuna haja bwana mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam aseme fi saimatil ghanam, ilikuwa tu aseme fil ghanami zaka, kwa wanyama ambao ni ngamia, kwa mifugo yani lazima kutolewa zaka. Alikuwa aseme tu hivyo, lakini aliposema kwa mifugo yenye kula malisho ya bure, hapa ina ishara kuwa wale wenye kulishwa malisho ambayo si ya bure, yani ya kuuzwa, hukumu yake ni tofauti. Wa hakadha, yani itakuwa hakuna sababu ya kuongeza hii kaidi. Naam, kwa hivyo mafhumu al-mukhalafa kauli yenye nguvu kwa wengi wanazuoni ilikuwa inafanya nini? Inachukuliwa inshallah. Naam, tutakoma hapo. Inshallah tutaingia katika wa amma idha uliga al-hukmu bighaya inshallah katika darasa inayokuja. Wa sallallahu ala sayidina Muhammad an-nabiy al-ummi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Alhamdulillah awwalan wa akhira.